Lilianzia shuleni. Watoto waligundulika shuleni. Kwa upande wangu mimi siku ile ambayo wamegundulika watoto shuleni, nikaona mwanangu amechelewa kurudi, ni darasa la kwanza. Saa 6 nikaona hajarudi. Baadaye kumbe walipiga simu kwenye namba ya babake ambaye ni mume wangu, alipigiwa simu akiwa kazini, akaambiwa kwamba aje shuleni mara moja. Kwa hiyo wale watoto wote waliogundulika walipigiwa simu wazazi, na wazazi wakaja shuleni. Maana mimi sikuenda shuleni, na mume wangu ndo alienda. Walipofika pale ndo wakaambiwa kwamba hao watoto, kuna mtoto mmoja hapo ndo aligundulika kwa siku ile yani. Yule mtoto mmoja alipogundulika kwamba amefanywa kile kitu, na yule mtoto akasema kwamba siko peke yangu, kuna wenzangu. Akaanza kutaja sasa, kwa sababu wale watoto wote wanasoma darasa moja, wa madarasa tofauti. Kuna mfano wa darasa la 4 na la 6 ambao wako wao kama watatu hivi. Basi walivyohojiwa pale wakasema ni kweli sisi kitendo tumefanyiwa na kijana ambaye yuko hapa mtaani kwetu. Basi baada hapo wakatuambia kwamba sisi kama wazazi tuende tukachukue PF3 polisi. Kwanza kabla ya PF3, kwa sababu siku ile mwenyekiti wa mtaa alikuwepo, ila mtendaji kwa siku ile hakuwepo, na inasemekana kwamba hata taarifa hakuwa nayo. Kwa hiyo wale mume wangu alivyorudi pale na wazazi wengine wakasema kwamba wamesema kwamba hili swala kwa sababu lilitokea mtaani lishe kimtaani. Kwa siku ya pili asubuhi tukakusanyana, ambao tuna watoto ambao wamefanyia hicho kitendo, tukaenda shuleni pale, kwenda shule kutana na mkuu wa shule, tukaambia kwamba sisi tumekuja hapa kwamba kuna tukio ambalo limeonekana jana kwamba watoto wetu sisi wamelawitiwa. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba leo tuje hapa, na tunakuja hapa kwamba sisi tuwachukue watoto tuende nao polisi. Yule mkuu wa shule akasema, mbona mwenyekiti alisema kwamba hili swala mnaenda kulizungumzia mtaani? Tukaambia sisi hatuwezi kubali kama wazazi, haliwezi kuisha kimtaani kwa sababu watoto kitendo kweli wamefanyiwa. Tunachotaka sisi tuende polisi tukachukue PF3, alafu hao watoto wakafanyaje, wakatibiwe. Sawa, tukatoka pale, wale walimu mkuu wa shule na walimu wengine wakatoka wakajadiliana, wakasema sisi kama sisi hatuwezi kutoa kibali kwa sababu huyo waliolawiti watoto yuko mtaani, nendeni kwa serikali ya mtaa kwa mtendaji mkachukue kibali. Tukatoka pale wazazi tukaenda kwa mtendaji. Tulipofika kwa mtendaji, kwanza kabla ya kufika kwa mtendaji, mtendaji alikuja pale shule. Alipokuja pale shule, kumbe na yeye taarifa ndo alikuwa amepata siku ile, yani asubuhi. Tukio lilitokea kama kwa jana. Yeye amekuja kupata taarifa siku ya pili. Na yeye alipopata taarifa alikuja pale shuleni. Kwa sababu sisi kama mimi niliuliza nikamwambia kama mtendaji anafahamu, kwa nini sisi leo tumekuja shuleni tena tunaambiwa kibali tena tukachukue tena nani mtaani, kwa nini? Akasema kwamba mtendaji alikuwa na taarifa. Kwa hiyo kufika pale kweli tukapewa kibali, tukaenda polisi. Tulipotoka polisi tukaenda hospitali ya mkoa. Tulifika hospitali ya mkoa wakachunguza wale watoto, wakatuambia kwamba hao watoto hamna mtu anayeonyesha kwamba amefanyaje, amelawitiwa. Tukapata mshangao, kwa nini watoto wote sionekane kwamba watoto hawajaingiliwa kimwili? Basi baada ya pale sisi tukarudi tena polisi. Tuliporudi polisi pale wakatuambia jamani, hili swala kwa sababu kiutaalamu kwamba lijaonekana kwamba watoto kweli wamefanyaje, wameingiliwa. Lakini huko ushahidi wa kimazingira ambao sisi unaweza kutusaidia na watoto wetu sisi kupata haki. Kwa sisi tukawa tumerudi nyumbani, na tunaporudi nyumbani yule mama mwenye kijana wake yeye anasema kwamba serikali ya mtaa ameweka kwenye mkono wake. Yaani mwenyekiti, mtendaji wote yeye ameweka mkononi mwake. Polisi yeye haiogopi. Sijui na nani kule hospitali ulikoenda yule daktari alifanyia uchunguzi wa watoto wetu sisi, anasema kwamba yule daktari ni kama kaka yake, sijui ana mahusiano, sijui ni ndugu yake, sijui ni nani. Kama yule kijana amekimbia, basi mama anajua mwanae aliko, achukuliwe mama. Akichukuliwa mama, yule mama ataonesha mwanawe yuko wapi.
Watoto wetu walichofanywa sisi tumeumia kama wazazi na hatujapenda. Kwa sababu watoto wenyewe wanaeleza hali halisi na wengine wapo watoto wanaharisha. Je, huu ni ungwana?
Baada ya hapo, siku iliyofuata tena ya tatu, yule mama aliniletea mimi karatasi ya polisi, mimi kama mimi pamoja na dadangu. Tulichukuliwa pale na polisi tukaenda tukawekwa ndani. Wale wale ambao walikamata watoto wao, walioitia watoto wao, walikuja kutudhamini sisi na kututoa pale. Wakati yule mama ametoka kituoni anasema nimewakomesha wale.
Sikujua kwamba nini ambacho kinachoendelea na sijajua nini ninachoitwa polisi. Nilipofika polisi nikaambiwa, bwana, nyinyi mmeenda kufanya shambulio katika nyumba fulani, mmepiga mawe, mmefanya ukorofi na mmetishia kumuua yule mama pale ambaye anaishi saizi kwa mashaka. Tukafika mpaka tukaendelea na kesi ile, hatimaye tukafikishana mpaka mahakamani. Juzi kwa mara ya kwanza Ijumaa tumekaa mahakamani kuongelea hiyo kesi, lakini aliulizwa yeye na sisi tukaulizwa, tukakansel, tukakataa ile swala kwamba halipo. Kauli yake ni moja tu anayosema, mwenyekiti nimweka mkononi, mtendaji nimweka mkononi, mpaka diwani wao nimweka mkononi. Hali kadhalika na polisi pia ameiweka ndani ya mkono wake. Sisi tunashindwa kuelewa huyu mtu wa design gani, yeye ni nani? Tunashindwa kuelewa.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.